Mungu alinipa nafasi ya pili ya kuishi, ni maneno ya Ray C, ambapo msanii maarufu wa hapa Bongo ambaye anajulikana kwa jina la Ray C, ambaye jina lake halisi ni Rehema Chalamila, amekuwa mmoja ya watu waliowahi kupitia changamoto kubwa ya matumizi ya madawa ya kulevya, jambo ambalo liliathiri sana maisha yake binafsi na kazi yake ya mziki. Kwa mjibu wa Ray C anasema, nilipitia kipindi kigumu sana. Nilifikiria hatua ya kupoteza kila kitu kama kazi, afya na hata marafiki. Madawa hayana faida yoyote, yanakuangamiza taratibu. Nilikaribia kufa, lakini Mungu akanipa nafasi ya pili. Aliweza kufunguka Ray C wakati akikumbuka yale ambayo yashawahi kutokea siku za nyuma huko, ambapo mdada huyu ambaye alikuwa anajulikana kama Kiuno Bila Mfupa ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo madawa ya kulevya yalivyoweza kumharibu. Kwa mjibu wa Ray C ambaye kwa kipindi fulani aliweza kuingia kwenye utata wa kuweza kuhusishwa kwamba anatumia madawa ya kulevya na yeye akakiri kwamba anatumia madawa ya kulevya. Basi aliweza kufunguka kwa kudai kwamba madawa ya kulevya hayafai kwa kuwa yanakuharibu taratibu. Hivyo kuna kipindi ambacho alihisi anataka kupoteza kila kitu, yani alipoteza kazi yake ya mziki, lakini pia alipoteza afya, lakini pia akawa anafikiria pengine anaweza akafa, lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu akampa nafasi ya pili ya kuweza kuishi. Aliweza kufunguka Ray C wakati akikumbuka hayo yote ambayo aliweza kutokea. Ikumbuke kwamba Ray C ndiye msanii ambao wasanii wa mwanzo ambao waliweza kuitengeneza game ya Bongo Flava. Mpaka sasa wasanii wengi wa kike wameweza kujitokeza na kufanya vizuri kutokana na njia ambazo zilitengenezwa na wakongwe hao ambao wanajulikana kama kipindi hicho akiwa yupo Lady Jaydee, lakini na Ray C ndio ambao waliweza kuchonga barabara ya mziki kwa watoto wa kike mpaka sasa wanafanya vizuri.